Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, Mungu ni mwema. Ni Jumatatu nyingine tena ambapo tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya kuhakikisha kwamba mtumishi wa Mungu alitangaza kwamba ni wiki ya kubatilisha vifo visivyokuwa vya lazima kwenye familia, lakini pia kufufua vile vyote vilivyokufa. Mtazamaji, karibu sana, ni matangazo moja kwa moja kutokea kunako studio za Huduma ya Ukombozi zilizopo Maji ya Chai Sabato. Mtazamaji, ndiko ambako studio zetu zipo. Wacha tu nikwambie jambo moja mtazamaji, kwamba kesho ni Jumanne, kutakuwa na ibada kubwa sana ambayo ni ibada ya siku tatu katika juma hili. Ni ibada ambayo inatusafirisha moja kwa moja kuelekea kule kunako kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Misukule Usa River wiki ijayo, ambako itakuwa itaanza Jumatano ijayo hadi Ijumaa, nikiwa namaanisha kwamba kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9 wiki ijayo. Kwa hiyo wiki hii tupo katika wiki ya kufufua vile vilivyokufa, lakini pia wiki ya kubatilisha vifo visivyokuwa vya lazima katika familia. Lakini kubwa hasa mtazamaji, nataka nikuletee kile ambacho kilifanyika katika usiku wa kukumbukwa na Mungu, nikiwa na maana ya kwamba usiku wa Ijumaa ya tarehe 26 ambako mkesha mkubwa ulifanyika hapa jijini Arusha katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi uliopo Maji ya Chai Sabato. Jinsi ambavyo watu walivyokumbukwa, jinsi Mungu alivyomtumia nabii wake Rabi Eliakio kuhakikisha kwamba anafungua maelfu ya watu mtazamaji walioshiriki katika mkesha huo, mkesha wa usiku wa kukumbukwa, sawa sawa na kitabu cha Kutoka 12:42 ni usiku wa kukumbukwa na Mungu. Hata wewe mtazamaji, amini kwamba utakuwa umekumbukwa na Mungu sana katika yale ambayo yalikuwa magumu, yalikuwa mazito, lakini pia yalikuwa yameshindwa kutendeka pengine kwa muda mrefu. Ijumaa tarehe 26, naamini kama ulikuwepo katika mkesha, basi ulimuona Mungu kwa kiwango fulani ama kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji, twende moja kwa moja tukatazame yale yaliyojiri katika usiku wa kukumbukwa na Mungu. Mimi naitwa Imani Michael.
Yes. Halo? Yes. Halo? Kuna watu wengi unaweza kuongea nao lakini wasimalize shida. Yuko mmoja ukiongea naye hata saa liishi, hata dakika haiishi, hiyo kesi inafutwa, hiyo kesi inaisha. Wakati wanadamu wamekaa kikao cha kukusema na kukusengenya, weka kikao na Yesu. Wakati wamekaa kikao kwamba utafilisika, wewe kaa kikao na Yesu. Wakati wamekaa kikao kwamba utakufa na ugonjwa, wewe kaa kikao na Yesu. Wakati wamekaa kikao kwamba utafika mwakani, wewe kaa kikao na Yesu. Unajua ukikaa kikao na Yesu, habari zao zinafutwa, viapo vyao vinafutwa, hukumu zao zinafutwa. Hey! Hebu geukia jirani yako mwambie ya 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 ya. Geukia tena mwambie ya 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 ya. Mwambie tena ya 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 ya. Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli walitoka utumwani na kwa mkono wa nabii walihifadhiwa. Nitakuwekea mkono huu leo, utatoka utumwani. Nitakuwekea mkono huu leo, utatoka kwenye magonjwa, utatoka kwenye hasara, utatoka kwenye chuma ulete. Hebu soma kitabu cha Hosea. Hosea 12:15. Hosea 12:15. Funguliwa pasipo kutarajia kwamba umefunguliwa.